Asubuhi njema Jumanne ambayo ninaamini ya kwamba mtazamaji wangu mahali ambapo upo umeweza kuamka ukiwa salama. Nami hapa Pastor Lucy Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa pamoja kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Basi ninamkaribisha ili akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Hujambo mtazamaji wa Undugu TV, karibu katika Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Somo la leo litatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile linalolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu na kuliheshimu jina lako siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu umetuandalia meza siku hii, tukaweze Mungu ishie milele kupokea kutoka kwako. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu Bwana, ukampe ufunuo wa kiroho Bwana, akaweze kuelewa neno lako siku ya leo. Nikijiweka mikononi mwako Bwana, ukazidi kunitumia kama chombo chako, tukaweze kuelewa mausia yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno la siku ya leo litazungumzia kuumbwa upya. Kuumbwa upya. Mara nyingi tunaweza kupata ya kwamba sisi katika maisha yetu tumekaa maisha ambayo hatujielewi, lakini siku ya leo tunaomba tukaweze kuzungumziwa na Roho wa Bwana ya kwamba ni vizuri tukaweze kujiweka mikononi mwa Mungu na akaweze kutuumba upya. Hili neno siku ya leo linazungumzia mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia ambaye Mungu alitaka kuzungumza naye na akamwambia aondoke akashuke mpaka mahali mfinyanzi anafanya kazi, ndio akaweze kumzungumzia, akaweze kumpa ujumbe wake kwa watu wake, kwa wana wa Israeli. Na siku ya leo ujumbe huu ambao ni wa kutoka kwa kitabu cha Yeremia, tunazungumziwa ya kwamba huyu Yeremia wakati alifika mahali pale mfinyanzi anafanya kazi, aliweza kuambiwa na Mungu akaweze kutazama vile anavyo mfinyanzi anavyofanya kazi, na akaona ya kwamba mfinyanzi ana chombo mikononi mwake anaendelea kukitengeneza, na katika ile hali ya kukitengeneza kikaweza kuharibika mikononi mwake. Yeye hakuweza kutupa kile chombo hata kama kimeweza kuharibika. Hakuweza kusema ya kwamba amefanya kazi nyingi na akaweza kuachana na kile chombo, mbali Yeremia aliona ya kwamba mstari wa 10 na mstari wa 4 unasema, na chombo kile kilichokuwa akikifinyanga kilipoharibika Kiliharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanya tena. Yeye hakuweza kutupa ule udongo, hakuweza kutupa the broken pieces of that pot, lakini aliweza kukifanya tena. Huu ndio ujumbe siku ya leo, ya kwamba maisha yako, haijalishi kijana, maisha yako ni ya aina gani, wakati umo mikononi mwa Mungu ataweza kukufinyanga tena. Haijalishi umeenda mbali na mausia ya Mungu kiasi gani. Don't take yourself as a reject. God still needs you. You are in his hands. Uko katika mikono yake na anahitaji kukufanya tena. Tutaumbwa tena na Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alipokuwa akikitengeneza kikaharibika mikononi pake na hakukiweza kukitupa nje. Siku ya leo hata sisi wahubiri ni vizuri tujiulize ya kwamba wakati ambapo Mungu ameweza kutupea watu kama washiriki wa Kristo mikononi mwetu, wakati Mkristo amekosea Mungu, wakati Mkristo ameenda kando na mapenzi ya Mungu, kama wakati huu ambapo kuna njaa nyingi sana, Wakristo wengi wamepotoshwa na imani potovu. Wakristo wengi wamepotea kwa sababu wanaweza danganywa na watu ambao wanataka kuteka advantage ya maisha yao. Huyo mshiriki akiwa namna hiyo, ameenda kando na mapenzi ya Mungu, ameenda akafanya uzinzi, ndio aweze kupata pesa akaweze kununulia watoto wake chakula. Ameenda kwa mtu ambaye ni wa kumuombea, kwa waombezi, akaenda akapotoshwa, akaambiwa apeane alicho nacho, na akaenda akapeana na amepotea katika maisha yake. Wewe kama mchungaji, ni jambo gani wewe hufanya? Unachukua hiyo matope unatupa, ama unachukua the broken pieces and you made again together? Mungu atuumbe upya hata sisi wachungaji. Wakati ambapo tunaona mambo kama haya katika huduma, tusiweze kuona ya kwamba huyu mtu hafai tena, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba ametuweka katika kiganja cha mkono wake. He knows each and every one of us. Anajua mahitaji yetu, anajua changamoto zetu, anajua yale mambo ambayo tunayapitia. Mteule, usione ya kwamba wewe hautaweza tena, usione ya kwamba wewe hautafaa tena. Mkristo mwenzangu, ni vizuri siku ya leo na ni vema siku ya leo ukaichukue hili neno likaweze kukusaidia. Alipokifanya tena kilifaa katika kazi yake. Vivyo hivyo sisi kama Wakristo, sisi kama wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Undugu TV, neno hili likajenge familia yako. Umefika wakati katika familia yako hakuna maongezi mazuri, hakuna uhusiano mzuri na mambo yamekaa vibaya. Mungu akaweze kuunda tena familia yako. Umefikia wakati hata watoto wako wamegairi mambo ambayo unaweza kuwaeleza, wamegairi hata kwenda kanisani, wamegairi hata yale mausia unawapea. Hii si wakati, huu sio wakati wa kuweza kuwakana hawa watoto, sio wakati wa kulaani hawa watoto. Mungu anaweza kuumba tena upya hawa watoto. Mungu anaweza kuumba tena upya hii familia yako, ndoa yako ambayo imesambaratika. God is there for you. He has engraved you in the palm of his hand. Amekuweka katika kiganja cha mkono wake. Ni vizuri na ni vyema ukaweze kujua ya kwamba hata kama mambo ambayo unayafanya umekaa ukimtumainia huyu Mungu na hakuna hata mazao, ni vyema ukaweze kujua ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Lolote ambalo limeharibika katika maisha yako, hata kama ni mahali pako pa kazi, chochote ambacho kimefanyika na ukaweza kuona ya kwamba ni kama hakuna uhusiano mzuri na mdosi wako, ni kama hakuna uhusiano mzuri na wale ambao mnafanya kazi kwa pamoja, Mungu siku ya leo naomba akaweze kuumba tena upya hiyo kazi yako. Na mara nyingi ni vizuri tukaweze kutulia kwa Mungu, kwa sababu sisi wakati tumepata changamoto kama hii, we are broken. Many are the times that we are broken. We are in pieces now. But neno la Mungu siku ya leo linatuhimiza ya kwamba Tumo mikononi mwa mfinyanzi. Na huyu mfinyanzi, kwa sababu tumeharibika tukiwa mikononi mwake, ni vizuri tukatulie mahali pale tu tukiwa katika hiyo hali ya kuharibika, tukatulie mikononi mwake akaweze kutuumba tena upya. Tukatulie pale. Mara nyingi hatuna msimamo, hatutulii. Tukipata changamoto tunaenda huku na kule, tunasahau ya kwamba we should stay focused. Tunasahau ya kwamba ni vizuri tukaweze kumtazamia huyu Mungu, na ataweza kurekebisha mambo yetu, ataweza kurekebisha familia zetu, ataweza kuumba tena mahali petu pa kazi, ataweza kuumba hata mili yetu upya. Itafika wakati tutakapojisikia ya kwamba tumefika mwisho na kukata tamaa. Ni juu yako mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ukaweze kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Hawezi kukutupa nje, hawezi kukutupa kwa sababu yale maisha ambayo umekaa ukimkana. Wakati utakuja mbele zake na kukiri makosa yako na kukiri mienendo yako mbele zake, ataweza kukukubali tena, ataweza kukumbatia wewe na ataweza kukuumba tena upya. Mungu hawezi kudanganya. The Bible tells us that God is not a liar. Neno lake ni kweli na amina. Atatutenda wema na hatatuachilia tukaweze kupata mabaya kupita zile nguvu zetu. Haijalishi umeweza kupata changamoto aina gani, umo mikononi mwake, yeye ni mfinyanzi. Ataweza kukuumba tena upya, ataweza kuumba familia yako tena upya, ataweza kuumba watoto wako tena upya. Siku hizi watoto wamekuwa ni changamoto kwa wazazi na katika familia. They want to do what they want to do. And hii ni kutuhimiza ya kwamba let us not give up on our children. Let us not give up on our marriages. Let us not give up. Tusiweze kufa moyo na kukata tamaa kwa yale mambo ambayo yanatukumba sisi kama Wakristo. Mungu yuko na ataweza kutuumba upya. Ataweza kuumba upya familia zetu, ataweza kuumba upya watoto wetu, ataweza kuumba upya mke wako, ataweza kuumba upya huduma yako, ataweza kuumba upya na hata bibi yako. Sasa ni vizuri tukaweze kujitweka mikononi mwa Mungu na kujua hakika kwamba mikononi mwa Mungu tusalama. Bwana na akubariki wakati unaendelea kutafakari neno hili ya kwamba Mungu ako tayari kutuumba tena upya. Bwana akubariki na neema ya Bwana ikakutoshe. Tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Umenitumia kama chombo chako nikapaza sauti kwa watu wako. Yeyote ambaye atakayenisikiliza na kunitazama kupitia Undugu TV, naomba Mungu ishie na kutawala kama ameweza kuvunjika vunjika, ako mikononi mwako Bwana. Naomba ukaweze kumumba tena upya. Asante Mungu kwa sababu tuko salama mikononi mwako. Utusaidie na neema yako ikazidi kututosha. Nena nasi kwa sababu tunasikiliza. Roho wako Mtakatifu, mwalimu na mkufunzi, akazidi kutufundisha mausia yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen.
Mtazamaji wangu, mahali ambapo umeweza kufikia na mahali ambapo ninaweza kuwa nimeweza kufikia. Tumeweza kujua ya kwamba kuna mahali ambapo unaweza kuwa umefika, usikate tamaa. Kuna mahali ambapo unaweza kuwa unajiona mahali ambapo upo kwa sasa, unaona ni kama kabisa unakata tamaa ile mbaya, yaani unaona ni kama hakuna mtu ambaye anakupenda, hakuna mtu ambaye anakuona ni kana kwamba unafaa. Lakini Mungu yuko tayari kama mfinyanzi wetu, anaweza kukuumba upya, anaweza kukuumba tena. Mahali ambapo umefikia, si kama kabisa umeweza kufika mwisho kabisa. Kama binadamu wewe ni wewe unaona hivyo, lakini Mungu kama mfinyanzi kwetu anaweza kukufinyanga tena na ukawa kiumbe kipya, ukinyenyekea na ukikubali ili akaweze kukuumba upya. Nami hapa tukimalizia na kuambia ya kwamba na ninakusii ukaweze kukumbali kuumbwa upya naye Mwenyezi Mungu. Usione kabisa umeweza kufika mwisho, bali Mwenyezi Mungu ndiye mfinyanzi wetu, kama vile ambavyo huo mfano aliweza kuupeana na akaweza kuongea na mtumishi wake na akaweza kuonyesha ya kwamba hao tu bado ni watoto wake, bado ni watu wake na hawezi akawaachilia. Lakini kuna muda tena na kuna wakati tena ambapo anaweza kuwaumba upya. Hata wewe mtazamaji, Mungu anaweza kukuumba upya na ukaweza kuwa na maisha mengine, si yale ambayo tulikuwa tumezoea kukuona, si yale ambayo umezoeleka tu ukionekana, unaonekana huyu ni mtu fulani, huwa anakaa hivi, tabia zake ziko hivi. Lakini bado Mungu anakupenda. Ukinyenyekea, ukikubali, ukiomba msamaha, Mungu anaweza kukuumba tena upya na ukawa kiumbe kipya ambacho ni cha kumpendeza, ambacho ni cha kupendeza hata mbele ya macho ya binadamu. Basi ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukutangulia, Mungu akaweze kuwa pamoja nawe katika kila jambo. Wale wengine ambao mnaweza kuwa mnatoka ni kwa sababu ya kuenda katika mashule, kuenda kuanza mtihani wenu, ninawatakia wakati mwema na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na pia akaweze kuwaongoza wakati huu ambapo mnafanya huo mtihani. Na kwa wale ambao bado mnaendelea na kutuma messages, mnasema ya kwamba huwa mnatazama hiki kipindi, mko pamoja nasi, mnatuma maombi, mnasema ya kwamba muombewe kwa lile na lile. Huwa tunawaombea na huwa tunawakumbuka. Mungu awakumbuke pia na Mungu akaweze kuwatimizia. Na huwa tunashukuru sana wakati tunaona ujumbe kama hiyo. Endeleeni na kutazama hiki kipindi na ninajua ya kwamba kitaendelea na kuwabariki. Bye bye.